Wewe una mapigo yale ya zamani. Gari la mkaa linasukumwa na gari la mkaa. Mambo sasa hivi shogangu amepitwa na wakati. Sasa hivi gari la mkaa linasukumwa na fuso lipya. Namba F. Unaniona mimi mwenzio? Sina babu ndani. Ukimwambia mwenzangu twende, oh mimi hapa panauma, hapa hivi, twende basi oh, oh. Sasa nilichokuja kumfanya, nina mtoto mdogo mwembamba mrefu. Shogangu akivaa kama asivue. Mama akivua kama asivae. Simu yangu hii moja. Upo wapi? Niko huku, njoo. Mtoto huyu kati ya timu. Wewe bado una mambo yale ya kizamani ya kuwatafuta wazee waliopitwa na wakati. He, udugu pole.
Usiniambie na maana hiyo una kibenteni yani.
Kibenteni wale wanaitwa watoto wa dada au watoto wa mama mdogo. Umemuona we? Mtoto kama anaogea maziwa. Mtoto akikutizama kama analala. Mtoto akiamka kama vile umwambie lala. Mama nakwambia kanichanganya. Sema sasa kutoka kwa huyu babu siwezi, shoga yangu. Familia tena na mimi sifai, sina maana. La sivyo, ai. Saizi babu niko huko.
Havisumbui lakini vitoto navyo hivi.
Havisumbui.
Unajua mimi sitaki stress. Unaona, naweza nikamzingua mtoto wa mtu afu nikaenda jela. Kweli una uhakika vizingui vitoto?
Alo kwamba vinasumbua wewe nani? Hivyo vitoto amri kwako. Kama mbuzi na mchungaji huku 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 huku.
Aisee, nimekusoma. Inabidi nifanyie kazi.
Ehe, afadhali nimekuona ba mdogo. Hapa nilipo mimi njaa inaniuma. Kwa hiyo naomba unipe hela nikanunue kitu nile.
Embe ngula. Kwa hiyo amesha mtoto jeuri kwamba jeuri umetoka mama yako na kuja unaniletea na mimi. Kwa maana ulishindwa kabisa kukaa na kunisalimia, si ndio? Kwamba ati baba mdogo, baba mdogo. Salamu tu yenyewe imekushinda, au sio?
Njaa ndio imesababisha nishindwe kukusalimia. Nimejisahau, basi shikamoo.
Eti basi shikamoo. Kama umejisahau na mimi baridi nimejisahau. Yaani kiufupi nini? Mimi sina mazingira na kila kitu. Alafu unajua ni kuangalia wewe ujue mtoto, unajua mimi sio kusema labda baba yako mzazi, unaelewa. Wewe na baba yako unajua yule pale ule kifurushi nini namna gani au sio? Kwa hiyo unashinda kwenda kumfuata yule pale kanini na mneng'ena kakukinda vipande vyote kwamba leo kamaliza kama chizi.
Baba mimi nilimwambia, lakini kwa maelezo yake yeye akasema yeye hana hela, ndio maana nimekuja kuomba ba mdogo.
Sasa yeye ana hela yule pale tapeli nini? Yeye anasemaje ana hela wakati yule mwenyewe mjanja mjanja mission town, mimi natoa wapi? Mimi mwenyewe unajua nini? Mimi maisha yangu mwenyewe maseke tu, sikufichi Mr. Machete kama alivyoimba yule pale mdogo wangu Muntadi, au sio bwana? Yaani wewe ni mwanangu. Kiufupi mimi ningekuwa nina hela, au sio? Mimi ningekuungia mwenyewe, unajua kabisa kwamba babako mza kutema kushoto alafu nafikia kulia. Hiyo hapo something maskani.
Ili ba mdogo nao.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Lakini pia nimeenjoy. Ila nilikuwa naomba tu jambo moja. Ujue mimi nimetokea kukupenda sana na kukuamini kwa vile ambavyo ulikuwa unanizingatia. Toka ile siku tumekutana pale shuleni, nimekupa namba, naona kiukweli unanijali. Nikitaka hela 5,000, 10,000, 15,000 unanitumia kwa wakati, unaniliwaza, unanipa maneno matamu. Yaani kiukweli nimeshawishika pakubwa sana mpaka leo kuja hapa kwako. Pia nilikuwa naomba kama utojali, kwa nini tu tusikae wote hapa kwako?
Hilo swali linawezekana, ila mbona mapema sana?
Mapema kwa sababu nimekuamini. Alafu kama unavyojua, mtu ukishamwamini uko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Alafu unajua changamoto zangu nilizokuelezea. Napitia changamoto nyingi sana kwa katikati. Unafikiri hata siku ile pasipo kuniokoa kunitumia ile hela, unafikiri ningefanyia?
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Kwema?
Kwema.
Aisee, samahani sana kijana, mimi kukusimamisha hapa. Kwanza mimi naitwa Msukuma. Nyumbani kwetu ni mkoani Mwanza. Unajua mimi huku ni mgeni na nilikuwa natafuta kazi. Yaani nyanda giki yomba giki unenarucho baganimo ukunu nalingeni gete. Hamo sehemu yose yose ahudebi milimo ahwiriho unigunane naje nakatumame.
Hapo mjomba penye fezea na mie mgeni maeneo hii. Naishi kwa shangazi hapo chini bondeni hapo. Nimetoka Chuga huko mjomba, sina hata issue hapa da. Nilipokuona wewe nikaona afadhali hata huyu brother ataweza kunipata mchongo, si unajua.
Da, kumbe na wewe ni mgeni tena.
Basi sawa, ila nakuomba kitu kimoja tu, ungenipa walau siku mbili niweze kulifikiria hilo jambo, ila na imani itakwenda sawa. Lakini mbali na yote, jambo la kwanza kabisa ambalo utalifanya mimi niweze kuishi na wewe ni kwa sababu unajua kumwagika. Lakini la pili, wewe ni self employer. Ni wanawake wachache sana ambao wanapenda kujishughulisha. Kwa hiyo hata kidogo ambacho nitakuwa nacho nikikuongezea wewe kinakuwa kikubwa. Kama ni mtaji unakwenda kukua sasa, yaani inakuwa situpi.
Asante.
By the way, umeenjoy?
Nimeenjoy bwana. Haya, ngoja mimi nikuache, maana nataka niwahi kwenye biashara.
Sasa tutafanyaje? Hapa inabidi tumuombe Mungu tu atusaidie ili tuweze kupata kazi, tupambane. Maka ukizingatia sisi ni vijana, inatakiwa tupambane. Ase, tumuombe Mungu tu.
Hapo penyewe dua mjomba, madili yakipatikana ile takuistua.
Eti kwa hiyo asipo unaelekea wapi wewe?
Mimi naingia mtani kwangu kwa shangazi hapo.
Kwa hiyo siwezi kupata hata chakula kidogo hapo kwenu, maka mimi sina kabisa hata ndugu huku.
Sasa kwa sasa hivi bi mkubwa yupo msibani, hata kama angekuwepo, navyomjua bi mkubwa wangu wao ungekinda pale mjomba.
Basi sawa bwana. Mimi nashukuru.
Wow.
Aya. Milimo mitamu getu kuno.
Nilimwambia nisuke kidoligoli, kanisuka mlima Kilimani. Sio stazati ule. Alafu ameshikilia simu ya Billnass, unajua zile pale hizi zarau. Siwezi kukubali kula sima kila siku, inabidi nile miogo kwa silei. Na hii ndio peni ya masela, inabidi nikamuoneshe kwamba peni ya Baba Levo iko bungeni kubambinyo.
Samahani.
Bila samani. Shikamoo.
Ah, wewe vipi? Shikamoo manake nini? Mambo vipi?
Poa, vipi?
Wao toka dukani, si ndio? Samahani lakini nimekusimamisha hapa, unajua? Mimi nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani?
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Shunda Mshundi ya wana.
Shunda Mshundi ya wana. Unajua nini? Yaani mimi nimekumind kitambo sana yani. Yaani unajua ni wewe hujawahi kuniona lakini mimi nakuona sana yani. Kwa hiyo nilikuwa nakuvutia mida tu. Time nini? Nikugongee tuongee yani mimi kidogo nina mazungumzo na wewe. Vipi? Na mahusiano?
Mahusiano? Unamaanisha mahusiano wa mapenzi?
Yapo.
Hapana, sina mahusiano.
Nasema kweli?
Mimi niko single.
Unajua mimi nimekuelewa basi mshikaji wangu. Nimekuelewa sana yani. Unajua mpaka bi mkubwa naongea. Nimekuelewa. Kwa kama vipi? Una mahusiano vipi? Basi naomba uwe mpenzi wangu yani.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Wanne.
Na watoto wanne, sema na mjengo wangu, afu niko mwenyewe tu, mimi alone yani.
Sawa, hilo halina shida. Mimi nimekuelewa. Je, utaniweza mimi?
Sasa nisikuweze kwa nini ndugu yangu eh? Kwani umekuwa tembo wewe au nyumba wewe? Kusema atakwenda kubeba mgongoni tembe na wewe. Mimi nakuweza, afu ukinikubalia yani nitakurekebishia mazingira yako mwenyewe utashangaa. Unavyoniona hapa nina miradi kibao rafiki yangu. Mimi nakosa tu msimamizi. Kwa hiyo kama uko tayari nini, miradi mingine utasimamia wewe.
Basi sawa, haina shida. Mimi nimekuelewa.
Unaweza kuendesha bajaji?
Ndio, naweza kuendesha.
Basi kuna bajaji pale haina tamu tu rafiki yangu. Kwa unaonaje sasa hivi tukaelekea home?
Haina shida.
Uko tayari? Basi tujikaa tayari basi.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama
na tabia nzuri, tabia mbaya.
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Dada mama Mu. Yaani wewe ndo unaichelewa kumleta Mu Dar es Salaam kuja kuanza kazi. Kuna kazi imepatikana airport. Hiyo kazi ni ya kuuza mayai. Yaani unauza mayai airport unalipwa 830,000. Sasa huyo Mu anakaa huko Rufiji anafanya kitu gani? Anavua ndobe au? Hatakiwa aje huku mjini aje kupambana, kashakuwa huyo. Usimuendekeze. Mlete Dar es Salaam aje kupambana, Mu kashakuwa. Mu sasa hivi hapo alipo atakuwa atafute mchumba huyo aoe na maisha mengine yaendelee. Aya, sasa sikia. 150,000 ndio hela ya fomu. Lakini kama hiyo pesa ya NIDA 50,000 ya kuongezea hapo hauna, mimi nitapambana kama mjomba wake. Wewe nitumie 150,000. Kwa namba hizi hizi, kwa namba hizi hizi. Haya, haraka basi, maana yake wameniambia kama dakika 15 niwatumie hela zote na wafuatilie masuala ya fomu. Haya, haya.
Samahani kaka. Mimi kwa majina naitwa Lyochi. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, mkoa wa Mwanza kule kama unausikiaga. Mimi huku nimekuja kutafuta kazi na bahati nzuri mimi nimepita hapa nimekuta unaongelea mchongo wa kazi.
Njoo basi kwanza, unataka kupiga makelele. Mambo ya kazi hayaongelei kama hivyo, usogee kwa pembeni hapo tuzungumze. Ulikuwa unasemaje?
Mimi bana kwa majina naitwa Rochi. Nimetokea mkoa wa Mwanza. Mimi ni mgeni humu Dar es Salaam. Nimekuja huku kutafuta kazi za kufanya. Lakini huku nimefikia kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Kirungulile. Unaona pale mbele. Nimepita hapa nimeona mimi unaongelea masuala ya mchongo wa kazi na mimi vile vile nahitaji kazi. Nilikuwa naomba unipe huo mchongo.
Taratibu, taratibu. Unajua nyinyi maskini mnaongea sana. Yaani maskini kutaka kujielezea unajielezea wewe mpaka unamkera bosi. Ushanielewa eh? Mie sipendi mtu anayeongea sana katika masikio yangu. Wewe si unataka kazi? Sawa, una kitambulisho cha NIDA?
Kitambulisho cha NIDA mimi sina. Ina maana kipindi anapika pika yale makula mimi nilikutwa niko shamba kule.
Huo ni uzembe wako. Hata kama inakuwa shamba wapi, NIDA zimetoka na hata vitambulisho vya kula navyo vimetoka. Usiseme kwamba eti nilikuwa shamba. Kwa NIDA inapatikana mjini tu? NIDA kila sehemu.
Nchi nzima. Ushaelewa? Wewe sema ulikuwa mzembe hujafuatilia NIDA. Sasa kama wewe mzembe, mimi nitakuelekeza NIDA inapatikana wapi kwa urahisi. Kuna NIDA inapatikana, kuna watu wangu mimi wa magendo wanayo, wananipa NIDA haraka haraka. Sasa tuachane na huko. Kazi umepata. Kuna kazi airport ya kuuza mayai.
Wewe kumbe mimi nitakuwa airport kule.
Unauza mayai na mshahara unalipwa 830,000.
Wacha we.
Yai moja unauza shilingi 2500, unauzia watu wageni, wazungu watupu, rangi nyeupe. Rangi nyeusi usimuuzie yai hilo. Ushaelewa?
Sawa, sawa nakuelewa sana.
Sasa
Kobambinyo. Yaani mimi nilijua kwamba ile kishuga fulani kwamba lamba lamba lolo, kumbe mwamuda.
Mwamu wako nani? Wewe ulinikataa pamoja na ndugu zako pale. Asa hii action ndogo tunaokuletea, kuna action inakuja zaidi ya hii sasa.
Nisikilize nikwambie wewe kacholia muogo kichaa wangu au sio bwana? Mimi mwenyewe nilijua kabisa kwamba mimi nakuja hapa kufusilia mazingira halisi, si unajua? Sababu nimeona umeshikia simu ya Billnass unajua. Nikasemaje uje nichukue hapo simu nimpelekee nani? Nimpelekee mwenyewe. Sina lengo la kutaka kuibia wala nini mwamu ninavyokuambia hivyo. Lakini sio kesi dakika mwisho mavazi yako ulovaa chumchum baby au kama ninavyokuelekeza hivyo.
kuingia pale katika jambo lile, kuingia fomu 150,000. Sasa unayo 150,000 hapo ili ikakuchukulia fomu.
Ina maana nikitoa hiyo 150,000 napata fomu. Sasa fomu ndo nini?
Karatasi la kujiunga na kazi pale, kwa sababu pale ile pale ni kazi ya serikali. Umeshaelewa vizuri? Mara nyingine anakuaga pale mawaziri wanakuja wanaangalia uza mayai. We umesoma, haujasoma? Sasa ukishakuwa na fomu unaonekana kama umesoma. Wewe umesha darasa 7 au umefika fika kidogo mbali mbali.
Unene nakerera katasa la msaba tuntu gwane.
Owe, bwana ongea Kiswahili bwana.
Mimi nasema kwamba nimesha darasa la saba tu.
Ah, hapo sawa. Sasa unatakiwa utoe hiyo 150,000. Unayo nyumbani kwenu tukachukue. Hapo kwa Ngulalala sio Ngulala.
Mimi habari za nyumbani hamna. Mimi natembea na hela hapa kesho. Mimi ni Msukuma niliyoelimika. Natembea na kesho humu kwenye simu. We nipe namba mimi nikutumia hapa hapa.
Ah, sawa. Mimi nakubali Wasukuma amechangamka bwana. Haya, wewe nenda kwenye menu hapo tu haraka haraka. Yaani nakubali. Tena unapata kazi, umeshaelewa vizuri haraka iwezekanavyo. Nyinyi mnakaa kama Mwanza machimba chimba nini?
Bebe baba rempera kabyuko yompa sana unete kutumira ne ya magana balitana sampampa.
Umesikia? Mimi mwenyewe mdengeleko nitakupiga kindengeleko utashindwa kuelewana hapa. Wewe ndio unataka kazi au unataka kushindana lugha?
Mimi nataka kazi.
Haya, tuma hela. Tuma hela.
Nipe namba sasa ya kukutumia.
Hizi hapa.
Hii kazi mimi sitaki kuiacha. Wewe ya 2000 tu ya wajamani. Kazi ndio hii. Angalia huko muamala.
Safi, umetisha, umetisha, umetisha. Sasa umesema NIDA ndo hauna eh?
Nita mimi sina nita kakaangu.
Lakini sikuna pesa imebaki huko. Imebaki shilingi ngapi? 50,000, 52,000. Ah, sawa. Sasa hiyo 52 iliyobaki hapo, maana yake sasa unatakiwa kunitumia mie tena pia moja kwa moja ili tukifika pale, tukifika hapo kwenye hiyo NIDA. Si umeelewa? Mimi naingia naye moja kwa moja kwenye chumba cha kule, naenda kumuelewesha kwamba huyu bwana huyu mzembe mwenyewe hakuwa na NIDA. Sasa msaidie hivi na hivi kwa sababu NIDA upate kwa 50,000. NIDA sasa hivi huko Dar es Salaam 8,500,000. Mimi nafanya hivyo kwa sababu ni watani na huyo mtu wa NIDA. Hebu tuma hiyo 50,000 ndio kwenye NIDA.
Sasa na hii tena mimi nikutumia na nimesha kutumia nyingine hapo. Wewe unataka zote, mimi nibaki na nini sasa?
Tunazungumzia NIDA. Kama NIDA unayo baki na hela baba.
Hamna papa, mimi nakutumia.
Au kazi basi naondoka sababu sina shida na mimi na ndugu zangu kibao.
Mimi nilikuwa natafuta kazi. Mimi
Haya, tuma. Haya, haya.
nakutumia bana. Takoswa kazi hivi hivi tu.
Mimi nataka nikusaidie wewe. Mimi mimi nina mambo yangu mengi. Mimi nafanya kazi Ujerumani. Hapa nimekuja tu mara moja na nini nasaidia vijana kwenda kuwasaidia kwenye makazi ya airport.
Unaonekana wewe ni bosi
Sasa umesikia? Twende, NIDA iko hapa mbele hapa.
hapo.
Hapo kwa huyo mzee huyo ambaye anapiga picha NIDA, akupige picha, alafu mwisho wa siku tupate iko kitambulisho cha NIDA, sawa? Alafu kutoka hapo moja kwa moja tunaelekea huko airport. Wakati huo mimi namtumia pesa huyo jamaa wa airport kwa ajili ya kujaza fomu. Wewe ukifika pale tu kazi yako kuonesha NIDA tu, umeanza kazi.
Sasa kaka, samahani, umesemea mambo ya picha. Picha sasa si nilikuwa nataka niende nyumbani nakabadilisha nguo hizi.
We picha ya NIDA mavazi yoyote wewe. Unataka kuvaa kabla za beni? Tuondoke huku msukuma wewe.
Haya, twende.
Ah, twende.
Mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani. Amini.
Mama labda ni
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Tuna tamaa hii action ndogo tu nimekuletea hapa, action nyingine nitakuletea mbele za watu yani. Alafu utaona mwimbo wa taifa unapopigwa, simaanishi Tanzania. Kelele ya wizi mwezi.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani. Amini.
Mama labda nikuulize wewe, kweli mimi nitapeli wewe?
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa mie.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.